Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na P Funk Majani pamoja na Marioo. Leo ni baby shower ya Paula na Marioo. Ni party ya kumpokea, ya kumkaribisha mtoto wao yuko karibu, anakuja duniani. Kwa hiyo hii ni baby shower ya Paula pamoja na Marioo. Katoto ni kakike jamani, by the way, au sio? Sasa hapa P Funk Majani alikuwepo, babake Paula, na hapa bwana, kama ambavyo anaonekana hapa, ameshika mic huku amemshika Marioo pia, na yuko anamwambia maneno ya busara ambayo yatakuwa ni msingi katika maisha yao, maneno ya busara ambayo yatakuwa ni msingi katika ndoa yao, yeye pamoja na Paula, au sio? Ambako hapa P Funk Majani anamueleza Marioo kwamba ninakuombea uwe baba bora na uwe mume bora. Uwe baba bora na uwe mume bora, muweze kudumu kwenye ndoa yenu kama ilivyo yangu ina miaka 14 hivi sasa. Unaona bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya P Funk Majani na kupitia video live iko TVE, au sio? Anasema ninakuombea uwe baba bora na uwe mume bora, muweze kudumu kwenye ndoa yenu kama ilivyo yangu ina miaka 14 hivi sasa. Yakaja akasema kwamba yani hapo Rayvanny anatamani angelikuwa yeye leo. Yakaja sasa kwamba sijapenda kwa sababu kwamba anatamani nini na alishahiti mara kibao, haiumi kitu ujue. Kwa sababu kwamba mara Omari anajibu sawa baba, lakini mbona hiyo miaka 14 hukudumu na mama mkwe wangu? Yakaja akasema kwamba umewaza kama bibi. Kwa sababu kwamba sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba anaweza wasidumu ila akawa baba bora. Kwa sababu kwamba hajaambiwa baba bora, kaambiwa awe baba na mume bora. Kwa sababu kwamba maisha yana option, ndio maana akaambiwa baba na mume bora. Muwe wa kwamba wakwe wasipodumu haimaanishi nyie pia msidumu. Kuna waliodumu hadi leo kwenye ndoa ila sio mume au mke bora. Yakaja akasema kwamba ndoa ipi tena jamani, kwani wameshafunga ndoa jamani? Kwa sababu kwamba ndoa ya Kiislamu, kwa sababu kwamba ni lini? Yakaja akasema lini kwani Paula kashasilimishwa. Yakaja akasema ndoa ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba haya maneno sio kwa hawa vijana wetu wa leo. Wakifika miezi 6 unashukuru Mungu. Yakaja akasema pia kwamba P Funk anajikaza sana ise, kwa sababu kwamba maneno mazito mno, kwa sababu kwamba wale wa mavideo za kibongo jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona ghafla jamani, baba kashasema. Kwa sababu kwamba nimependa maneno ya busara ya baba. Kwa sababu kwamba ise, anyway tuombee, maana hiki kibinti kwa kinavyoonekana hata mwaka sijui kama watumaliza. Jamani, ombea wenzako mema bwana. Kwa sababu kwamba nyingi dua inshallah waoane. Yakaja sema kwamba hakusema miaka 14 bali ni 10, ila mkewe akamrekebisha kuwa ni miaka 10 na ni miaka 14 alikuwa anatumia, kwamba miaka 4 alikuwa anamtumia. Okay. So yaba anasema kwamba hakusema miaka 10 na hakusema miaka 14 bali ni 10, ila mkewe akamrekebisha kuwa miaka 4 alikuwa anamtumia. Kwa sababu kwamba ila hakusema hivyo jamani. Kwa sababu kwamba miaka 10 bibi kajazia 14, kwa hivyo 4 alikuwa anamtumia pia. Yakaja akasema picha zenu ni okay. Yakaja akasema kwamba mbele ya baba mkwe akapigilia hereni. Yakaja akasema kwamba kaka na bahati huyo, kwa sababu kwamba baba bora katoga masikio na pua wa kiume na maana gani? Kwa sababu kwamba huku Marioo ametia hereni, kwa sababu kwamba ndoa huichi jamani. Wameshaoana kumbe. Kwa sababu kwamba anasema muombee na mama watoto wako naye aolewe aache kudanga. Kwa sababu kwamba P Funk hiyo ndoa ni ipi tena jamani? Au nyimbo ya Marioo amerekodi kwako? Kwa sababu kwamba si dumu kama ya Kajala Masanja mfano hautoshi. Yakasema kwamba safi sana, kwa sababu kwamba kumbe ni ndoa. Kwa sababu kwamba kwani walishafunga ndoa. Yakaja akasema alisema miaka 10 lakini alisema miaka 10 jamani.
Anyway, mkewe ndo akasema katumika miaka 14. Akasema kwamba sijaelewa bado Marioo anamuoa Kajala Masanja ama what? I'm sure this is a mind set ya upcoming tamthilia. Anasema this is kwamba this isn't true. Jamani, huyu sijui yuko dunia gani. Kwa sababu kwamba wako live jamani TVE sasa hivi. Huyu akaja akasema Chino naye jamani kama katurisha matango poli vile. Yakaja akasema wow, Kajala Junior. Kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka ya Yakaja akasema pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike da Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua itapendeza zaidi. Yakaja akasema kwamba wow, this is so cute. Marioo kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini Marioo why asioe? Naona bwana kwamba Marioo kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa. Ngao sio. Kwa hiyo hapa anasema tunafurahia mjukuu lakini why Marioo asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana nini nishaonaga zamani, kwa sababu kwamba mtoto atakuwa sungusungu kama mama yake. Yakaja akasema nimefurahi sana jamani, namuomba sana Mungu azidi kuwajaza nguvu, mzidi kupendana kila siku na awalindie mtoto wenu. Anasema kwamba na watu wabaya nawapenda sana nyie familia.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.